Morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni kwenye awamu ya uchambuzi wa magazeti, ukipenda sana The Current Affairs. Nikitumai ya kwamba mtazamaji uko salama, buheri wa afya mahali popote ulipo. Sisi tunashukuru Mungu ametuarahusha buheri wa afya. Hii ni sababu tosha ya kumwambia Mungu asante, nikitumai ya kwamba hata wewe una sababu za kumwambia Mungu asante. Yes, karibu sana kwenye kipindi cha Nuru ya Asubuhi. Mimi ni rubani wako Joseph Karanja. Good morning.
Good morning too.
Yes.
Yes, uko mzima?
Kabisa.
Pia mimi niko mzima.
Yes.
Namshukuru Mungu ya kwamba amezidi kuwa mwaminifu. Ya, na ningependa kuwasalimu watazamaji kwa kujiunga nasi katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi on this segment ya Current Affairs. Karibuni sana.
Yes. Uchambuzi wa magazeti ni kipindi ambacho kina kufahamisha matukio ama tunaweza kuangalia magazeti ni yapi yalitendeka hasa jana, hata juzi, lakini sio leo. Karibu sana mtazamaji, nikikwambia Kenya ni yetu na sisi ndio wa Kenya na sisi ndio tuko na tutakuwa.
Yeah.
We must love our country.
Very true.
Lazima tukue wazalendo. Yes, hatuanzi kipindi kabla sijamuuliza Mwenyezi Mungu kutujalia haya mambo matatu, ya kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, na kuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Wacha tupate the verse of the day. The verse of the day, nakumbuka tulisema our focus this week ni desiring to know God more. Ni kinatoka kwenye kitabu cha Philippians 3:10. Philippians 3:10. I want to know Christ. Yes, to know the power of his resurrection and participation in his sufferings, becoming like him in his death. The book of Philippians 3:10 says, I want to know Christ, yes, to know the power of his resurrection and participation in his sufferings, becoming like him in his death. Now, hapa nataka mtazamaji tuelewane vizuri ya kwamba kumjua Yesu si kumjua tu kwa jina. Si kujua Yesu tu kwa jina. Ni wewe mkuwe na intimacy, mkuwe na uhusiano. I want to know Christ, not fact about him, real personal relationship. Kuna facts about Christ. Na kuna watu wako perfect sana kujua facts about Christ. Yesu alipitia huku nini, but they don't have a relationship with that person that they know.
Yeah.
Na hapo ndio watu wengi wanapotea njia. Ukiambia mtu akuchambulie Yesu, atakwambia mpaka steps zenye alikanyanga akienda mahali fulani. There are people who know Christ, fact about Christ. They know so much fact about Christ, but they don't have a relationship with Christ. The Bible says also, inatuambia power of his resurrection. The same power that raised Jesus Christ, it is the same power enye iko hata leo hii. The new real life, you know. The new life is real, you know. Kuna hiyo kujua Christ ama kuna ile power ya Christ. Hata saizi alituachia, tuko na hiyo power ya Christ. Biblia inazidi kutuambia participation in his suffering, knowing him means sharing pain with others. Wakati unaona unaenda unasaidia watu, uko mahali pengine, ulimwengu huu unakutambua kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kujitolea kwa sababu ya watu wengine. I think I love that. That unaweza jitolea kwa mali, kwa hali, kwa sababu ya watu wale wengine. Hiyo ndio sasa participation in his sufferings. Unaona, Yesu aliteseka kwa sababu yetu. Wewe unaweza teseka kwa sababu ya mtu mwingine. Can you be there for somebody? Unaweza teseka ili mtu mwingine ainuke. That is the question that That is knowing Jesus zaidi, becoming like him in his death, dying to self so others can live. Umenipata?
Yes.
Unaweza si kujitoa uhai hasa. Ndio hiyo ninasema, can you die for others? Wewe unaweza jitolea mhanga, si ukufe ile real kifo, lakini kujitolea ni kujikosa wewe ili watu wengine waweze kuonekana. Yani uweze kujitolea mahali fulani for the sake of kustand na mtu. If you can do that, utakuwa na experience mzuri sana ya Christ. Utaishi maisha ile Christ aliishi. Utafufuka na Yesu. Utasulubiwa na Yesu. You know, kuna hiyo satisfaction yenye utapata wakati unajua Christ zaidi, because kumjua Yesu ni kutendea watu wengine matendo mazuri, kuonyesha upendo, kusacrifice because of others. You know, kuna mahali nilienda kwa mazishi and I saw it's a relative. Yuko mzee anatokaga mbali sana. Anatoka mbali sana. In fact, kutoka kwenye anatoka, he is always sure kama amekuja hiyo siku ya mazishi atapata labda mazishi imeisha. But that man, hata kama mazishi imeisha, I saw him coming. I saw that man coming. Ametoka very far. He knows gari za kwao zitalate. But I saw that man coming, knowing very well ni mbali sana. Ame sacrifice a lot, and I saw a lot of love na sacrifice yenyewe mzee alikuwa kwa amefanya.
Yeah.
Live long huyo mzee, ninajua that's kind of things we are talking about.
Yeah, true.
Unaweza wacha job useme leo ndugu yangu manzi amepata msiba, niende pale nisimame na yeye. That is the kind of sacrifice we are talking about.
Very true. Yes.
That is the verse of the day. Let's give God all the glory and honor. Yes, tuingie sasa kwenye uchambuzi wa magazeti. Na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Niko na gazeti la The Standard.
Yes, na kipawa mbele ambacho kimepewa na gazeti ya The Daily Nation, kidogo hitilafu tena kidogo, lakini kinaongea kuhusu going after Uhuru's hefty perks. Unajua wamesema ya kwamba ati kuna huyu mbunge anaitwa Nandi Senator, si mbunge, Nandi Samson Cherargei has filed a motion at the Senate seeking a renewal of Uhuru's benefits. Anasema ya kwamba Uhuru Kenyatta anapata 34.7 million lump sum pension for the two terms that he served in the office. Monthly pension of about 1.1 million, 80% of the monthly salary of a president. Alafu anapata an annual gratuity of 72 million. 34 staffs including personal assistants, 4 secretaries, 4 messengers, 4 drivers and 4 bodyguards. Alafu anapata 4 cars, 2 limousines and 2 sports utility vehicles which are replaced even if every 4 years. Engine capacity of the latest 300 cc, 3000 cc and not exceeding 4000 cc. Hizo ndizo Mheshimiwa Rais aliyekuwa rais anapata. Annual budget for the office of the fourth retired president in the financial year ending next month ni 362 million. Hiyo ndio budget yake ya mwaka. Huyu rais.
The whole year.
I think kukuwa rais ni kitu cha, ndio unaona hii kiti kinapiganiwa sana.
Yeah, true.
I agreed by the former President Uhuru Kenyatta's doubling in politics, including criticism for President Ruto. The ruling coalition's leader have revived the campaign to block his state-funded benefits regimes afoot between rival political camp. You know, President Uhuru as a Kenyan, na yeye ni retired president.
Yeah.
Kuna katiba inasema, kuna mahali kipengele inasema hayuko supposed kukuwa involved in politics, but on the other hand, he cannot just sit down and watch the country inaenda hivi na ako na say.
Yeah.
Are we together?
Yeah, true.
And but also the President Uhuru hajaongea ile, hajaitoa ile ya kufanya siasa. But he is also a party leader, yeye ni wa Jubilee.
Yeah.
Tunaona anaweza jaribu sana kudefend chama chake. We also saw it in United States of America. Lakini sasa tuone vile mambo ikienda kwa Senate itaweza kukua. What do you have?
Pia katika gazeti la The Standard, that is the first, on the first page bado ni that story particularly ya Uhuru and that motion ambayo imeweza kupelekwa, and I've seen there is quite an explanation hapa ambayo imeweza kuangazia that never before in history of the country has the former president faced intimidation and harassment by the regime in power. And we've seen this is one thing ambayo imeweza kuleta imezidi kuzua tumbo joto, ni kwa sababu some of the leaders were giving their comments about this particular issue, because some of them, they are saying that this particular package that the former president is receiving, it is not something that it is not a political favor, but it is something ambayo he anaweza amedeserve kupata, and it is one of the issues ambayo imeweza kuhighlightiwa hapa. And on different stories in page 3 of the Standard, we have a very sad story from Nakuru, and a horror as PCEA preacher killed at his church. And this is particularly a story ambayo imeweza kufanyika katika eneo bunge la Bahati. And residents are in mourning after Reverend Julius Ndumia was killed inside the PCEA Tabuga Parish compound. And this is one of the stories ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And you've seen a lot of information ambayo imeweza kuangaziwa katika this particular story. And the incident has sparked outrage and called for swift investigation into what is feared to be targeted murder. And this is one of the issue ambayo it is really surrounding the Bahati constituency, because there've been an issue about insecurity in this particular constituency, and wameweza ku highlight a lot of stories in matters about security. Na pia the former MP Kimani Ngunjiri aliweza kufanya press conference, na the former Bahati MP Kimani Ngunjiri said it was worrying that the people could kill a pastor inside a church. He noted that many killings had been reported in Bahati, but the police had done nothing due to lack of vehicles and fuel. And this is one of the concerns ambayo aliweza kupeana. And the area MP also, Irene Njoki, said those responsible must be punished. Investigation must be immediate and conclusive. And this is one of the issue ambayo imeweza kuangaziwa hapa, because some of the congregants wa kanisa lile la PCEA walisema ya kwamba they want justice. They don't want that particular story to be iweze tu kupewa kipaumbele ilhali there is no action that is being done. And the preacher Ndumia leaves behind a widow and 3 children, and this is one of the saddest stories that we've seen katika gazeti hili la The Standard. Ni kwa sababu many of the congregants waliweza kuingia in that particular church when the body was being removed, and they forced their way into that particular church because they were saying that the leader, that pastor alikuwa anaweza kusimamia in matters about leadership, and also he was aliweza kuwa akizungumzia in matters about justice. Na katika gazeti hili, when you get your newspaper, you'll be able to get a lot of insights about that particular story. And there is a statement ambayo iliweza kusema with some of the faithfuls katika kanisa la Lanet PCEA, and that quote: "He did not care what people said about him in church and in the street. He always condemned evil. We believe that he was killed for standing with the truth." And we want to send our condolences to that particular family because of having such a very bad issue that is affecting the security in Bahati area. Jose.
In 2 weeks ago, we were with Reverend Julius Ndumia in a burial somewhere, and I've also posted that on my social media handles. And Reverend Ndumia in our last committee, it was in our last meeting, it was in a burial, and I have tried to highlight what happened, because Talked about addicts. He talked about our brothers and sisters who are chained in addictions, in addiction, and he even promised that we should pray for them. Facing a village in Kapadini ward called Nyandarua, near a place called Hodi Hodi. Hodi Hodi is the place where we buried 9 people who died of illicit brew. So after the preaching, after he finished even praying for the family, he forgot to pray for these brothers and sisters. And I remember me rushing and telling him, "Mchungaji, haujaombea walevi." And he laughed and he said, "MC is reminding me of something. And let us all stand up." And we faced Nyandarua, where we lifted our hands, prayed for those people. And I've also vowed that after his burial, I will make sure that I have done a meeting in that Nyandarua, that I will honor what he prayed for. Because I know, sometimes there is an impact that comes maybe after somebody's demise. But we also, Apostle Jesse Karanja introduced me to Reverend Ndumia. Now, not like as an MC, but he introduced to me as a champion who fights against drugs. And he said we'll work together. Now, my memory just came that this is a person who said we'll work together in matters fighting alcohol and all that. So I will make sure I've tried my best and honor him by doing a seminar in that area. We talk to our brothers and sisters who are really struggling with addiction. On other news, Social Health Authority CEO Mercy Mwangangi, there is something that is happening here in SHA because, yes, the government is telling us that SHA is better than NHIF.
NHIF.
But after even using a lot of money, people are still complaining. Now the gazeti hapa inauliza, who is telling the truth? The SHA number that refused to add up. Now they are saying 24 million people, the number of Kenyans in millions who are registered with SHA but are not paying the premiums. So this SHA inakaa sometimes it's like a scam. People are really complaining about the SHA, and they are saying it's better than NHIF. I don't know why, but most people are complaining. But when they stand on pulpit and when they stand kwa stadium and podiums and nini, they normally say that musidanganywe. Now sometimes I wonder who is cheating me. I think some of us are the, ndio tunaenda kwa hiyo hospitali na tunapata, yes, the SHA is there, umechukuliwa kwa hospitali, but when went to the counter kwa dawa, hakuna dawa. So you will just buy the dawa. What is the SHA for? You see, consultation, it is only 200 shillings or 100 shillings. Hiyo ndio umeenda pale kwa public hospital ukapata. You see, wakati inasimamia matibabu yote, hiyo ni kitu ingine, but now haisimamii. Yes, hata kama inasimamia na unasema uko na SHA, ya sasa hutalipa hata bob, but haupati dawa. I don't know whether you understanding what I'm saying. You will find yourself just unatoka hapo unaenda kwa private chemist or pharmacy ndio unaenda kununua dawa. So hapo tunajiuliza, who is telling the truth? Yes.
And that is one thing that the government really needs to work on, because a lot of people are complaining in matters about SHA, and kuna watu ambao walisema that they are paying a lot of money in terms of deductions that are being taken from their salaries, but many of them, they are not receiving proper health care. Na katika gazeti la The Standard we have that particular story, but we are not going to focus on that. But in other stories we see love affair, last meal, police probe poisoning in Dr. Obwaka's death. And this is the one of the leaders in Nairobi Hospital ambaye aliweza kuaga dunia. But there is a fresh details that have emerged that the woman linked to the mysterious death of the prominent physicians Dr. Job Obwaka was his secret long-term lover, and they shared a meal and became intimate hours before he died on Friday. And this is one of the stories ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti la The Standard. And you see, katika gazeti hili wameweza kuangazia that the investigators are probing a possible poisoning case after the senior physician died in suddenly at Kitengela home. And there was some things ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili. We see Katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the instances and some of the matters that are surrounding the death of this veteran gynecologist Job Obwaka. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia the last moments, and we see the last moment the Nairobi Hospital chair drives from Nairobi to Kitengela on Friday, and we see he parks his black Mercedes Benz in basement of OBC, and this is one of the DCI, they were giving information about the last events and the last moments ambayo aliweza kushiriki. And we see that his lover Beatrice Wangare picks him in his Volkswagen Tiguan to her house in Olive Court, Milimani area. And you see Wangare prepares a meal and Obwaka requests to rest in the master bedroom after eating. And Wangare joins him later and the two became intimate. Shortly after, the 79-year-old collapses, is found by in unresponsive, dressed in a white vest and a black trouser. And katika gazeti hili pia wameweza kuangazia the last minute, that is emergency team performs a CPR, administers oxygen and rush him to Nairobi Hospital where he is pronounced dead. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the issues and some of the matters that are surrounding the death of the veteran gynecologist, because we saw recently kumekuwa na shida ambayo iliweza kupatikana pale the Nairobi Hospital, and he was among one of the leaders that was apprehended. And there is an issue ambayo imeweza kupelekwa katika koti, and many leaders are now urging a proper investigation into this matter because they are claiming there is a hand, because in this allegation ambayo an investigation that is going on on the issue about poisoning, a lot of leaders are giving the information about this particular issue and they are giving their own remarks and saying this particular story needs to be really investigated. Now we see the deputy registrar Akinyi declined the request for the release of granted by the DCI for 10 days to continue detaining Wangare. This is the secret lover ambaye ameweza kuangaziwa katika gazeti hili, and his death comes just a month after his dramatic arrest outside his clinic, and the incident that unsettled Kenya's medical fraternity drew attention to governance issues Nairobi Hospital, where he was a board member. And this is a story ambayo when you get your newspaper you'll be able to get a lot of details about it, Joseph.
That is so, so unfortunate, but we actually don't know. The lawyers walikuwa wakisema that lady is still innocent, she's not a suspect, and to be detained haikuwa right. But we pray that justice for that daktari. You know, I don't know why it's a coincidence after amekuwa na controversial reports about the hospital and all that. But anyway, tuyaachie yote hayo, tutajua tu baadaye. My friend, have you noticed that most families hawakuli nyanya? Nyanya imeanza kukua celeb, imeanza kukua ya dynasty. Nyanya imeanza kukua very very expensive. In Nairobi nasikia nyanya inatoka 25 shillings per fruit. Somebody here is saying a while ago we will get a crate of for 7,000 to 9,000. We now get the same for 18,000 to 20,000, says Vivian Wanjiru, a green grocer. So nyanya imekuwa very very expensive. Sometimes I wish ningekuwa nimepanda nyanya, kwa sababu kireti kama inaenda 20,000, at 18 to 20,000, I think hapo wewe I need to think twice. Afadhali ningepanda nyanya. Sasa ubaya siwezi kupanda, but that is life. Nyanya sasa haipatikani kwa nyumba zingine.
You know, yesterday I saw a particular meme ya vijana walikuwa, there was this particular lady ambaye alikuwa ameambiwa apelekwe Dubai, lakini anaambia the lover, "Mimi ninunulie tu nyanya because imekuwa gold." And we see it is something ambayo it is really affecting a lot of Kenyans, and they are wondering how the price of nyanya imezidi kupanda hivyo. And I know we are going to get a lot of issues about that.
Nyanya imegraduate na ikakuwa kitu tunaita the food for the rich. Imerise sana sana sana. This is now food for the rich. Yes.
Yeah, and in other stories katika gazeti hili we see there is a particular story ambayo imeweza kuangaziwa hapa.
And it is a very saddening story because we see new report shows why pioneer CBE learners are dropping out of school. And this is one of the concerns ambayo imeweza kuangaziwa hapa because there is an alarming number of learners are quietly slipping out of school system. A new national assessment shows that the learners move up the system both in numbers and performance begin to decline, revealing a deep crack in beneath the transition of the system. And this is one of the concerns that is really affecting the education sector in our country. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the numbers and some of the data about how the transition of students and pupils. And we see 1,282,150 pupils who are enrolled in grade 3 in 2019. And we see the learners that who sat for Kenya Primary School Education Assessment in 2022, the number was 1,253,577. And we see the students who took the grade 9 Kenya Junior Secondary School Education Assessment, that is 1,130,459. And we see learners who have dropped out of the school reaching grade 10, it is 151,691,000. That one is which marks a slight percentage from last year. And the transition rate from grade 3 to grade 6, it is 96.9%, which is quite a higher number. Now the transition rate of to grade 10, which is slightly lower, is 88.17. The performance index is 55.7, and that is performance index in grade 3, and performance index in grade also grade 3 is 39.0. And we've seen katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the issues and challenges that are affecting the education sector, because we've seen this particular story recently ambayo imeweza kutokea kwamba many of the learners are now transiting into the next level without even getting the basic education in that particular level ambayo wako nayo, because katika magazeti ambayo tuliangazia last week, some of the leaders were claiming that a lot of pupils and students are not able to comprehend the education on that particular level ambayo wako, and yet they are getting into higher level. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia a lot of issues about education, a lot of shortcomings ambayo walimu wanapitia, and the teacher preparedness remains a key concern. The shift of competency-based education requires new teaching approaches, particularly in delivering theory, heavy content, and assessing higher order on thinking skills. And this is one of the issue ambayo imeweza kuangazia katika gazeti hili. A lot of teachers are now teaching subjects ambazo they don't have information about. And when you get your newspaper, you'll be able to get that particular story and some of the statistics ambazo zimeweza kufanya in matters about education and the challenges that the CBC is facing in our nation. And we see the education, one of the education sector experts aliweza kusema kwamba CBC implementation is yielding strong outcome in applied learning, but requires a stronger reinforcement of foundation theory and conceptual understanding. And this is one of the information that was given with one particular education expert, Jose.
Yes. And on other news, the matters politics. Irungu Kang'ata ameweza kuambia the governor of Murang'a, ameambia the leader of majority, Irungu Kang'ata, the now Murang'a governor Irungu Kang'ata has asked National Assembly leader of majority Kimani Ichung'wah to stop theatrics and seek him out for a conversation. Mr. Ichung'wah says he had damaging information on Dr. Kang'ata. So anamwambia amuondoe kwa maneno yake, na kama anataka kuuliza aende. You know, this is a very, he is a polite governor, and even the way he was speaking as akiondoka kwa hiyo ni nafasi, he did not strain. I mean, ni mtu polite sana. Alimaliza kuhost the president with a lot of dignity and respect.
Yeah, respect, yeah.
Akamaliza hiyo event, akaenda kwa press, ndiye akaenda akasema yeye hata vie na kiti na tiketi ya UDA. And you see, it is not about the party, it is about the people. Watu ndio wako na kura. Party hakuna kura iko nayo.
So when your people tells you usiende hapa, pita hapa, you better listen.
Yeah.
At this moment you better listen, because ile act ya constitution ya si ndio tuko na power inaanza kufanya kazi vizuri sana hapa Kenya.
Yeah.
Even the Kikuyu Council of Elders chairman Wachira Kiago said the decision by Governor Kang'ata is a monumental. Mount Kenya seems to have slipped from President Ruto's hand. The opposition minded appears deep-rooted in the region, and the kind of negative passions prevailing spell trouble for those who incites on remaining stubborn, Mr. Kago said.
Mm-hmm.
So if you look at Mount Kenya, Mount Kenya, it is a region that really supported the current regime.
Yeah. Yeah.
They supported it so much.
Mm-hmm.
Maybe through people like Akina Gachagua, people like Akina Abraham Kithure Kindiki.
Mm.
They really supported even the current president.
Yeah.
Na walichangia pakubwa kusema no to Baba.
Mm.
But right now, they seems as if they have been frustrated. They have been disappointed, not even frustrated, disappointed. Na the disappointment yenye wamepata, wamevow sasa huyu mtu hatumpatii.
Mm.
And that is why wale wakitoka, the issue with the only problem with the Mount Kenya region ni wakisema ni wengi and they do it,
Mm-hmm. Mm. Yeah.
and they are very many, they are the majority.
Mm-hmm.
Na sasa Irungu Kang'ata, I know because he come from that region, alisikiza ground na akaona, ai, hawa watu, what are my people telling me?
Mm. Yeah.
Remember, this is a very strategic governor. Ye upanga mambo yake vizuri, hata miradi yake upangwa vizuri sana.
Yeah.
So the moment he's saying this, he has enough reasons. That is what I believe.
Mm. Yeah, and there is something about that particular story, because that is one of the issues also that is facing the former president, the politics of intimidation. Because we saw Kimani Ichung'wah aliweza kusema ya kwamba there were meetings that they held in Lavington about that particular impeachment motion of Rigathi Gachagua, na aliweza kusema ya kwamba he's going to spill the beans. But this is one of the issues, Jose, because a lot of leaders are now into this particular politics of intimidation. A lot of leaders, when they want you to support a particular party, kuna that a lot of intimidation. And we see there is a lot of issues in matters about politics, because yesterday we saw even the ODM party is requesting the government to pay them 12 billion pesa ya chama, and a lot of issues. And we are going to see a lot of issues in matters about politics and a lot of informations ambazo zitakuwa zikikuwa revealed, because some of the leaders are now using that particular strategy ya intimidation to get support from other parts of our country. Yes, Jose.
Yes, because of time, I think tutafika hapo, because time yetu imetupa kisogo, unless you have something you want to mention.
Okay, I don't have anything that I want to mention, but I just want to thank all our viewers for watching us in this particular segment ya current affairs. And wale ambao wametutumia the SMS on our SMS line on 0799 200 100, we really thank you. And those who have joined us across all our social media platforms at Mizpah TV Kenya. Yes.
Thank you very much, and tunafikisha hapo uchambuzi wa magazeti. Unaweza kutafuta nakala yako ya The Daily Nation, vile vile ya The Standard na hata gazeti zingine, ili uweze kupata uhondo, ili uweze kupata mambo yalivyo, instead ya kufikishiwa ingine unajisomea. So tunapofika mwisho, kawaida yangu sikosi hadithi, na nimesikia kwa moyo wangu kurudia hadithi fulani ambayo imepelekana kidogo na msemo ama kujua Yesu zaidi. Lakini hadithi hii inanifunza ama inarejelea mwalimu mmoja aliyefanya kitendo ambacho hata leo hii anaishi kukumbukwa nacho. So this teacher akaingia kwa darasa, a class, it was a primary school, na before hata aingie kwa class walikutana na student wake kwa mazishi.
Na huyu mwalimu akamwambia, huyu kijana akamwambia, "Teacher, can you remember me?" Mwalimu akasema, "I think ni miaka mingi na nimefunza watoto wengi, wanafunzi wengi, labda unikumbushe." Akamwambia mwalimu, "I'm a student mwenye hata leo hii sijawahi kusahau, kwa sababu kuna kitu ambacho ulinifanyia hata leo hii sijawahi kusahau, na sijui kwa nini haunikumbuki." Akamwambia, "Kwani ni nini nilikufanyia?" Siku moja kuna saa, watch ya mtu ilipotea kwa darasa na ikaripotiwa kuna mtu ambaye ameiba saa ya mwenzake. Na wakati iliripotiwa, mwalimu, wewe uliamurisha kila mtu atoe sweta yake na ukahakikisha kila mtu amefungwa macho. Kila mwanafunzi amefungwa macho. Na kila mwanafunzi alipofungwa macho, ukasema ya kwamba yule ama pakawa na ile msako, ama nikaenda mimi kwa kila loka nikiangalia kama kuko na ile saa. Wewe mwalimu ulienda kwa loka ukaangalia kama kuna saa, na later ukaipata kwa loka yangu, ukaipeleka pale mbele na ukatuambia tufungue macho, ukasema mwenye saa akuje achukue. Mwalimu, I've never forgotten you because you did not mention me, you did not embarrass me, and later you never talked to me, you talked to all of us. Ukatuambia sio vizuri kuiba, wewe mwenye ulikuwa umeichukua saa ya mwenzako usiwahi chukua tena. I have never stolen again. Ndio mwalimu akasema, "Oh, I did not even see you." Reason why, hata mimi wakati I told you mfunge macho, I also closed my eyes. I didn't want to see who. But just by touching, nikajua hiyo saa iko hapo, nikaiweka pale mbele. I didn't know. Wewe ndio unaniambia ni wewe. You know, that is a lesson. That is somebody hata yeye hakutaka kujua ni nani, hakutaka kuchukia huyo mtu, hakutaka kumchukulia, alifanya vigeneral na huyo mtu hakupata the embarrassment enye angeyapata, labda ingeamlead kukuwa mwizi sugu. So how many times can you do that? Hiyo ni swali, and that is wisdom. Live long, mwalimu. Kufikia hapo mimi nitawacha kwa msemo nguvu ni maarifa. Nguvu ni maarifa na nguvu hutokana na maarifa. Ni methali inayotukumbusha ama kutofanya kufanya kazi. Unajua kuna watu wanafanya kazi kwa kutumia energy mingi sana, lakini ile nguvu ukiweka ukitumia kimaarifa, unapata urahisi sana kwa kufanya ile kazi. So mtazamaji, kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tu kukoma. Tuseme asanti sana kwa kuichagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, twaomba uturekebishe kwa njia ya heshima, lakini kama tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu tunawatakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile siku isiyokuwa na bughudha. Wasalan wa marhaba.